Amma ba'du. Ndugu waandishi wa habari, tumekutana hapa katika jambo kubwa lililokuwa mbele yetu, ni kukupeni taarifa ya kini kinachoendelea siku ya tarehe 31 ili muweze kuitangaza katika kiwango kilichokuwa kikubwa kabisa katika jamii ya Watanzania. Leo tumepata faraja sana tukiwa chini ya mzazi wetu, mlezi wetu Dr. Abubakar ibn Ali ibn Zubair, Dr. Abubakar ibn Zubair ibn Ali Mbwana, ili kuweza kuwapa taarifa hii. Tuna mashindano makubwa ya wanawake. Mashindano haya yatafanyika katika siku ya Jumamosi inayokuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanawake wanaotokea katika nchi 12 ikiwemo Tanzania wanakuja kufanya kinyang'anyiro hapa cha kugombea ushindi wa mwanamke bora katika Qur'ani duniani. Insha Allah kuna mambo mengi yatakayoambatana na tukio hili. Samahatu Mufti mlezi wetu atakuja kuyaweka wazi haya ambayo yanahamasisha na yanatia moyo na yanaona mafanikio makubwa. Lakini jambo la faraja kuliko yote kuweza kushirikiana na ndugu zetu wadau wa mambo ya michezo. Uislamu unapenda michezo. Uislamu uko pamoja na michezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almu'minu alqawi ahabbu ila Allah, muumini mwenye nguvu anapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Uislamu umehimiza sana michezo. Mtume mwenyewe alikuwa ni mfanya michezo, bali imepokewa aliweza kukimbizana hata na mkewe katika ndani ya msikiti katika kuonyesha kwamba michezo inatakiwa katika Uislamu. Leo kushirikiana na wadau wa mchezo wa mpira katika jambo hili ni faraja na kuona namna gani tunamfuata kwa uhalisia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuko hapa na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, tunaye Shekhe Al-Walid Ibn Abd Ibn Al-Hadi, tunaye mufti wetu Samahatu Mufti, yuko pale msemaji wa Simba Sports Club, msemaji wa Yanga na msemaji wa Azam. Tunataraji tutakupeni vya kutosha, na leo tutapata na baadhi ya watu ambao kwenye michezo na Qur'ani nao wapo na wanaweza wakaonekana katika siku hiyo. Nipeleke moja kwa moja maiki hii kwa msema chochote kule ndugu yetu Maulidi ili aone anamkaribisha vipi Mheshimiwa Mufti ili kuweza kukitawala kikao hiki.
Sawa, asante sana Sheikh Kaporo. Kama mlivyosikia, jambo kubwa kabisa hili linakuja, mashindano makubwa ya dunia ya Qur'an tukufu ambayo yatahusisha wanawake, akina dada zetu watachuana siku hiyo. Itakuwa ni jambo kubwa na historia kusema kweli. Tunataka ule uwanja wa Benjamin Mkapa usimame kwa kutikiswa na akina mama hao ambao watakuwa wanashindana na nchi hizo kadha ikiwemo sisi Tanzania. Sasa baada ya kusema maneno hayo, Mufti Sheikh Mkuu Dr. Abubakar bin Zubair, karibu sana ili uweze kuzungumza na hadhara hii.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil hadi ila rashad. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa sahbihi al-afadhil al-amjad. Ndugu wanahabari, viongozi wa vilabu vyetu vya Simba, Yanga Afrika na Azam, ndugu Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nataka kuwaalika Waislamu wote na Watanzania wote kwa ujumla kuhudhuria katika mashindano makubwa ya Qur'ani ya kilimwengu ambayo Watashindana wakina mama mabinti kutoka katika nchi 12. Mashindano hayo ni makubwa, hayafai mtu kuyakosa. Tarehe 31 siku ya Jumamosi mwezi huu wa 8 mwaka 2024. Mashindano hayo yatakusanya mambo mengi. Moja ni mgeni rasmi kuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Hili ni jambo kubwa. Hajawahi kuhudhuria mashindano ya Qur'ani, lakini safari hii atakuwa yeye ndio mgeni wetu rasmi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini katika siku hiyo kuna mambo mengi yatakayofanywa. Katika jumla ya mambo yatakayofanywa kuna kuzinduliwa msahafu mpya wa kielektronic. Hili ni jambo la pekee ambalo litafanywa katika siku hiyo ya tarehe 31 Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni tukio kubwa ambalo ulimwengu mzima umetega masikio yake na kuangalia kitakachotokea siku hiyo tarehe 31 katika uzinduzi wa msahafu mpya wa kielektronic na katika kuona mashindano ya kina mama watakaoshindana siku hiyo. Lakini siku hiyo vile vile kutakuwa na kupewa tuzo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan katika uwanja wetu huu wa Benjamin Mkapa. Kadhalika atapewa tuzo katibu mkuu wa Rabitatul Alami Al-Islami, the Muslim World League, ambaye ni Muhammad Abdul Karim Al-Isa kutoka Saudi Arabia, Makkatul Mukarrama. Atakuja kupewa na yeye tuzo baada ya kupewa tuzo Mheshimiwa Rais. Lakini siku hiyo vile vile watapewa tuzo wale ambao waliosoma Qur'ani kwa sauti nzuri na wakaweza kuvutia ulimwengu mzima katika miaka ya nyuma, na ikawa wao ni kiigo kwa watu wengine, kama vile Sheikh Abdul Basit Muhammad Samad na Sheikh Al-Husari, ambao watoto zao au wajukuu zao watahudhuria katika shughuli hiyo, na wao watachukua tuzo hiyo kwa niaba ya baba yao au babu yao. Na vile vile siku hiyo ni siku ambayo itahudhuriwa vile vile na mashekhe wakubwa ambao ni wasomaji wakubwa wa Qur'ani duniani, watakuwepo katika mashindano hayo ya Qur'ani. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo haionekani kufaa kukosa Muislamu, kufaa kukosa Mtanzania. Na tunawakaribisha watu wote tu wa Tanzania, awe Muislamu asiwe Muislamu, anafaa kuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuja kushuhudia maajabu makubwa ya wakina mama ambao watashindana katika siku hiyo, ikiwemo Tanzania bara na Tanzania visiwani vile vile. Kwa hiyo tunawakaribisha nyote bila kukosa tuweze kushuhudia maajabu kama hayo, na neema kama hii ni kubwa, na mambo ya matukio ya kihistoria kama haya ni makubwa, hayajirudii rudii. Likitokea na wewe ikiwa umekosa, utakuwa umekosa kheri kubwa sana. Shime wananchi wa Tanzania, shime Waislamu, shime watu wote, tuhudhurie siku hiyo. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.